Sasa unaweza kupata habari za kitaifa na michezo kutoka Mlimani TV kupitia simu yako ya kiganjani. Piga nyota 149 nyota 34 alama ya reli. Huduma hii ni kwa watumiaji wa Airtel tu.
I say.
Pata taarifa mbalimbali kuhusu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Historia,
Tuna historia ndefu ya ukaribu.
Habari, tafiti,
Thesis yangu ilihusu modeli, kutengeneza modeli,
matukio na masuala ya kitaaluma yanayofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yote haya ni katika kipindi cha Kutoka Mlimani, hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
TanTrade, ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa pamoja na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi wakishirikiana na Global Education Link Limited wanakukaribisha katika maonyesho ya kwanza ya elimu Tanzania yanayofanyika katika viwanja vya maonyesho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, kuanzia Desemba 17 hadi 21, 2014 kwa siku 5 mfululizo kuanzia saa 3 asubuhi mpaka 11 jioni. Tembelea wawakilishi zaidi ya 500 wa shule, vyuo na taasisi za elimu kutoka hapa nyumbani, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Hapo utapata ufahamu wa namna unavyoweza mpatia kijana wako elimu bora kuanzia shule ya msingi hadi vyuo vikuu. Pamoja na hili pia, karibu ujenge mahusiano endelevu kati ya taasisi yako ya elimu, tafiti, shule au vyuo na taasisi nyingine kutoka sehemu mbalimbali duniani, lengo likiwa ni kujenga uhusiano na mawasiliano chanya katika kumpatia elimu bora inayokwenda na wakati kwa Mtanzania. Maonyesho ya kwanza ya elimu Tanzania, njia sahihi ya kupata elimu na ujuzi sahihi kwa maendeleo ya taifa.
PPF inaendelea kuboresha huduma zake. PPF, mwanachama wa PPF anaweza kachangia michango yake PPF akiwa mahali popote wakati wowote. Hey. Changia changia kwa M-Pesa na piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Changia changia kwa M-Pesa na piga nyota 150 nyota 00 alama ya jiunge na PPF kwa maisha bora ya sasa. Jiunge na PPF kwa maisha bora ya baadaye. Mwamba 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 PPF, mwamba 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 PPF.
Naam, hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, lakini pole kwako mtazamaji ambaye umekutana na changamoto za hapa na pale katika zile harakati za uchaguzi wa serikali za mitaa. Karibu katika taarifa ya habari ambayo inasomwa kwako nami Khalidi Msabaha, ambapo uchaguzi wa serikali za mitaa umefanyika huko katika baadhi ya maeneo kukijitokeza kasoro na baadhi ya vituo kuahirishwa kwa uchaguzi huo hadi tarehe 21 ili kuipa nafasi kurekebisha kasoro hizo ambazo zimejitokeza katika maeneo hayo. Tumewatuma waandishi wetu Abdallah Salehe, Hajira Kondo pamoja naye Silvanus Kaela katika mitaa kushuhudia uchaguzi huo umefanyika vipi, na wanatujuza taarifa nini kimejiri katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa.
Ni wananchi wa kata ya Mabibo mtaa wa Jitegemee wakisherehekea kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi wa serikali za mtaa huo kutokana na kukosewa kwa nembo ya chama cha wananchi CUF na badala yake kuwekwa nembo ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema.
Furaha zilizopo hapa ni furaha kubwa tulizonazo wananchi wa mtaa wa Jitegemee baada ya CCM kufanya jitihada zao za kutafuta ushindi wa mezani na kukosekana, wakaamua kuharibu uchaguzi makusudi kwa kuziharibu karatasi za kupigia kura.
Kwa maana ipi?
Kwa maana ya kwamba mtaa huu una wagombea wawili wa serikali za mtaa, kwa maana nafasi ya mwenyekiti ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Na mgombea wa Ukawa aliyesimamishwa kupitia tiketi ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo kwa sababu ya kuharibu watu, mgombea huyu wa chama cha wananchi CUF ambaye karidhiwa na Ukawa, badala ya kuweka chama, badala ya kuweka nembo ya chama chake, kwa sababu hakuna chama kinaitwa Ukawa. Chama ni chama cha wananchi CUF, Chadema, NCCR Mageuzi, NLD ndo wanaunda Ukawa. Kwa hiyo kwa kuwa Ukawa tumekubaliana kumsimamisha mgombea wa CUF, itakiwa liwepo jina lake na nembo ya chama chake. Lakini uhuni walioufanya CCM, badala ya kuweka mgombea kwa maana ya jina, kama unavyoiona hii karatasi, kama unavyoona hii karatasi, umeona vizuri? Hii karatasi ina nembo ya Chama cha Mapinduzi ambayo inamwakilisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi Bwana Juma Idi Nsawe. Lakini pia tuna jina halali la mgombea wa Chama cha Wananchi CUF aliyethibitishwa na Ukawa, Bwana Yusufu Abdalla Kilema. Lakini chini wakamwekea nembo ya Chadema badala ya nembo ya Chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo huku kwa sisi, kwa sababu ni Ukawa, hatuna shaka, ila wapiga kura wetu watapotoshwa kwa hili. Watakapokuja kuangalia nani wamchague, wanakuta nembo nyingine, ni ugomvi. Na mbaya zaidi, wakati uchaguzi umefanyika, maana hatuna shaka hata kichaguliwa hapa tunaamini ni Ukawa, lakini je, matangazo yatatoka vipi? Maana msimamizi wa uchaguzi atatangaza Yusufu Kilema kupitia Chadema ameshinda. Swali linakuja, mtaa huu Chadema wamesimamisha mgombea? Jibu hakuna. Chama cha Mapinduzi kitakuja juu kusema kura hizi zimeharibika kwa sababu hakuna mgombea wa Chadema, kwa hiyo huyu kapita bila kupingwa.
Wafuasi hao wanaounda Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa wakiendelea kujikusanya katika eneo hilo kupeana taarifa za uchaguzi huo kuahirishwa. Katika eneo hili wananchi na mashabiki wa Chama cha Mapinduzi CCM hawakuweza kupatikana kuzungumzia swala hili la kuahirishwa kwa uchaguzi huo mpaka wiki ijayo, jambo ambalo baadhi ya wananchi waliojitokeza kupiga kura kulalamikia upotevu wa muda wao.
Nimepoteza muda wangu, umeona, kuja hapa kwa ajili ya kuja kupiga kura. Nafika hapa wamegailisha uchaguzi. Umeona? Wamegailisha uchaguzi. Umeona? Wakamwita mtendaji aje hapa kutugea hali halisi ya mchakato wa uchaguzi jinsi unavyokwenda. Mtendaji kuja hapa anajizungusha zungusha tu hatuelewi. Umeona? Hebu na hiyo karatasi kwanza, ninachotaka kuambia. Kufika hapa wakasema hizi kura tunazotaka kuzipiga, hizi karatasi zimekosewa. Kuna kura na karatasi ya mwenyekiti. Umeona ile karatasi ya mwenyekiti inaonyesha hapa kuna nembo, haipo nembo ya CUF. Na sisi tumekuja hapa kumchagua mwenyekiti wa CUF, si mwenyekiti wa Chadema. Umeona mpaka hapo mchakato ukawa umefanya nini? Umekufa. Kuja mtendaji wa kata hii. Umeona? Kaja hapa jinsi anavyoongea kwanza hatuelewi. Tunaona kama ufisadi ufisadi tu anatuletea. Watu wanamuuliza bwana hapa inakuwaje? Hana la kutujibu, kawasha gari yake kaondoka. Na gari yake alikuja hapa ni special. Special nahisi kama special kitu kama hiko. Kwanza gari yenyewe kwani kiserikali huwezi ukatembea na gari haina plate number. Wewe umeona wapi? Nyinyi watu wa Mlimani sijui mmekuja hapa, umeona wa media mmekuja hapa, gari yenu ina plate number. Sheria gani inakuruhusu wewe kutembea na gari haina plate number? Gari mpya haina plate number. Na siku ya uchaguzi unakuja nayo hapa. Unategemea nini? Kama wananchi wangekuwa na hasira kali wangefanya hapa tukio ingekuwaje unadhani?
Jua wananchi wajitegemee. Watu wana mambo mengi kwa sababu watu binadamu sasa hivi hatutaki ukilitimba. Ila tuserikali na tulazimisha kwamba watu wafanye nini ukilitimba wafujo. Alafu baadaye wanasema wamefanya fujo, uchaguzi ujaenda vizuri. Ndio maana mimi nilikuwa tangu asubuhi nilikuwa na kazi ya kutafuta media ili waje tupate information nzuri, kwa sababu serikali itakuwa tukio kama la uchaguzi atakuwa asubuhi ilikuwa wameshaandaliwa waandishi wa habari kila kituo, lakini kwa sababu wana ukilitimba wameuandaa, kwa hiyo hakuwa na zoezi la kuwa na waandishi wa habari kwa sababu wanajua litatokea, na walikuja hapa wamejiandaa, walikuwa wanashangilia, watu 20 wanashangilia, kumbe tayari washajua kwamba tayari hapa kuna mambo tushafanya. Sasa hii ni mbaya sana kwa nchi kama hii, kwa tunasema nchi yetu taifa lenye uhuru. Tuna makovu mengi tuliokuwa nayo wa Tanzania, hatutaki kuyasema. Ila lengo nataka kwamba uchaguzi uende upite kwa uhuru vizuri, ili kusona ukilitimba. Tunaomba kwamba hiyo wiki ijayo tunaomba wajipange vizuri serikali, kwamba lengo sio kwamba tunaichukia serikali au CCM, hapana. Leo unataka kwamba mambo yaende vizuri ili kila mtu aishi kwa amani.
Kwamba uchaguzi ushavurugika. Kwa hiyo zoezi hili linamwendea Mizengo Pinda ambaye ndio mwenye mamlaka hii ya serikali za mitaa TAMISEMI. Unapoona karatasi kama hii hapa, sehemu kama hii hapa, tumefanya utafiti, tunachuna kama vocha. Yaani hizi zinakuja kama vocha vile, unachuna hapa inabakia nyeupe. Ina maana ni ukitimba na ni dosari katika uchaguzi huu. Lakini unaposema bana tunakwenda kwenye uchaguzi saa 2, Ina maana vitu vyote vinakuwa vimeshakuwa kamili. Sasa leo tunashangaa unaenda kwenye uchaguzi unakuta sehemu ya mgombea kwenye picha yake kuna chama kingine. Umeona mgombea upinzani kuna chama kingine, na maana tayari imeshaonyesha kwamba ule ukiritimba kwamba kwenye sehemu ya CCM iko vile vile. Kwenye mgombea wa chama kingine, yani wakafu, kunaonekana kuna nembo ya Chadema. Sehemu nyingine unakuta wameandika Ukawa, wakati Ukawa hujasajiliwa, sio chama. Kwa hiyo ni ukitimba ambao unaonyesha kwamba ni mbinu za kugushi. Kwa hiyo kwa mbinu hizi tunasema uchaguzi huu bwana usimamiwe vizuri, na nyie vyombo vya habari hizi taarifa mnazipata kwa wananchi, mzieleze vile zilivyo, msizipike upya.
Fresh. Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, katika eneo hili la mpakani ambapo tumeshuhudia kwamba masanduku ya kura ndio haya ambapo uchaguzi umesitishwa hapa, lakini chanzo kikubwa tutafahamu kupitia kwa mtendaji ambaye yupo hapa, na yeye pia atazungumzia swala zima la uchaguzi huu, kwa nini umeamua kusitishwa. Pengine ndugu yangu tuambie labda nini chanzo hasa cha uchaguzi huu kusitishwa pengine hapa.
Ilionekana kwamba kuna typing error. Kuna baadhi ya karatasi za mgombea wa wenyekiti kwenye huu mtaa wa Jitegemee ambako ndo kuna kituo hiki cha mpakani cha kupigia kura. Vyama vya upinzani walikubaliana kumsimamisha mgombea mmoja ambaye ni wa CUF. Lakini kwa bahati mbaya kwenye zile karatasi za kura za mwenyekiti, kwa upande wa mwenyekiti wa upinzani ambaye ni mwenyekiti wa CUF, jina limeandikwa jina la mwenyekiti wa CUF, lakini ile nembo ya chama imewekwa nembo ya chama cha Chadema. Kwa hiyo baada ya kuonekana ule utata, ikabidi tuwasiliane na wenzetu kwenye ngazi za juu, kwa maana ya mkurugenzi wa manispaa kule. Tukawa tumepokea maelekezo tusitishe kwanza uchaguzi mpaka Jumapili ijayo ili tatizo kwanza litatuliwe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo maana na mtazamaji wa Mlimani TV, na hivi ndivyo unavyoshuhudia kwamba uchaguzi huu mpaka wiki ijayo tena, sio leo hii, kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini kubwa ni swala nzima la nembo. Badala ya nembo ya CUF imewekwa nembo ya Chadema, na hiyo kusababisha kwamba wananchi kuingiwa na hofu, sana kwa pengine labda ni hujuma moja wapo, lakini ndio masuala jinsi yalivyo. Lakini nitazungumza na mgombea kupitia tiketi ya CUF ambaye yuko hapa, bila shaka naye tutamsikia kufahamu naye uchaguzi huu anauzungumziaje, lakini pia upande wa pili pia mgombea wa CCM kama hapa atakuwepo, naye pia aweze kuzungumzia swala hilo. Mimi ni Abdalla Saleh na hii ni ripoti maalum ya masuala ya uchaguzi. Naam, na unayemwona hapa sasa hivi ndio mwenyekiti kupitia chama cha wananchi CUF. Karibu kaka.
Asante. Kwa jina naitwa Yusuf Abdalla Kilema, ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa serikali za mitaa mtaa wa Jitegemee. Na masikitiko makubwa kwa sababu manispaa ya Kinondoni ni manispaa kubwa kuliko manispaa yote, mimi naamini hivyo katika nchi yetu. Inaonyesha ni vitu vya ajabu sana vifanyika, na mimi naweza kusema ni vitu vya makusudi, kwa sababu haiwezekani maandalizi yakawa mabovu sampuli hii, kwa sababu haiwezekani isifahamike kwamba mimi ni mgombea wa chama cha wananchi CUF, leo waniwekee namba ya Chadema, waniwekee nembo ya Chadema. Ni vitu ambavyo vinaonekana vya makusudi kabisa, kwa sababu
Lakini hofu inakuja kwa sababu nyote mmekaa kama vile tayari mmeshaungana kama umoja wa katiba na nchi Ukawa na CUF, na nyinyi mnashare na Chadema na NCCR Mageuzi. Hasa hofu sasa hapo iko wapi hasa?
Hofu inakuja sehemu moja, kwa sababu hapa kuna nembo ya Chadema na mimi nimesimamishwa kwa nembo ya chama cha wananchi CUF. Kwa sababu kwanza kueleweke kitu kimoja, hakuna maana ya neno kwamba eti kuna chama kinachoitwa Ukawa. Hakuna chama kinachoitwa Ukawa. Kuna vyama ambavyo vimekubaliana kwa makusudi kushirikiana, ndio likapata hilo neno likaitwa Ukawa, lakini hakuna chama kinaitwa Ukawa. Sasa kwa hali ya kawaida itakapofikia sehemu ya kuhesabu kura, maana yake sasa CCM watadai kwamba mgombea wa CUF hana kura alizopata, kwa sababu kura zile ni za Chadema. Kwa hiyo baadaye kutakuja kuwa na tatizo zito ambalo litapelekea kuonekana mimi sikupata kura hata moja. Sasa hili ni tatizo.
Na kuelekea sasa hiyo wiki ijayo, pengine labda sasa unadhani uchaguzi wa wiki ijayo utakuwa na haki na nini, pengine labda rai yako pengine kwa wananchi wako sasa labda?
Kwa hali ya kawaida, kwa jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi kinavyokuwa na mizengwe katika masuala ya kiuchaguzi, yawezekana hata hiyo Jumapili kukaa na mizengwe mizengwe. Lakini niwaambie tu wananchi na wakazi wanaoishi maeneo Jitegemee, tuje hii Jumapili kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya uchaguzi na tuwe makini, na hakika kwamba vijana wangu watakuwa makini kuhakikisha kila dosari inapojitokeza ili kuweza kuidhibiti. Kama vile leo ilivyoweza kufanyika, vijana wangu waliweza kushuhudia dosari mapema kabisa na kuweza kunipa taarifa, hatimaye kuweza kumuona msimamizi wa uchaguzi msaidizi. Kwa hiyo naamini kwa CCM mizengo hawakosekani, kwa sababu tayari wao wamezoea kutawala, lakini jamii tayari imeshawachoka. CCM haitakiwi, lakini wanalazimisha kutakiwa. Kwa hiyo mizengo haikosekani, lazima watafanya mizengo.
Naam, na huyu ndio mgombea kupitia Chama cha Wananchi CUF ambao wanaunda umoja wa katiba ya wananchi UKAWA, akizungumzia swala zima la imani yake dhidi ya uchaguzi huu. Lakini tunashuhudia kwamba madengo ndio haya, masanduku ya kupigia kura yakiwa yamekaa matupu na nje ni wananchi ambao wamekosa haki yao ya kupiga kura. Je, upande wa pili ambao unaundwa na Chama cha Mapinduzi CCM, kama wako hapa basi nao utaweza kuwasikia. Na hii ndio ripoti maalum ya uchaguzi serikali za mitaa, na hapa nipo katika mtaa wa Jitegemee, kata ya Mabibo, ambapo uchaguzi umeahirishwa mpaka wiki ijayo kutokana na sababu mojawapo ambayo kubwa ni swala zima la nembo ambayo iko hapa mbele yako, ni nembo ya Chadema badala ya nembo ya CUF, na hiyo ndio imesababisha kwamba wananchi wa hapa kususia uchaguzi huu. Lakini wananchi mbalimbali wamezungumzia haki yao ya kupiga kura, na unaona hapa ni mamia ambayo wameshindwa kupiga kura kutimiza haki yao ya kikatiba ya jamhuri. Lakini wiki ijayo tutakuwa hapa kuangalia namna ambapo uchaguzi utakuwa unafanyika. Kwa bahati mbaya hatukuweza kuwapata wenzetu kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Na hii ni ripoti maalumu ya masuala ya uchaguzi serikali za mitaa. Mimi ni Abdallah Saleh kwa niaba ya Hajira Kondo na wenzake tunasema angalia Mlimani TV katika uchaguzi huu kwa siku ya leo. Tunaangalia masuala ya uchaguzi kwa siku nzima ya leo.
Naam, ndivyo mambo yalivyo katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Heka heka za hapa na pale, watu wanakutana na changamoto mbalimbali. Lakini katika baadhi ya maeneo kumejitokeza kasoro kadhaa, ikiwemo kuchanganywa kwa majina katika karatasi za kupiga kura, huku wino ukikosekana, na katika baadhi ya maeneo vifaa vikicheleweshwa kabisa. Tujiunge na waandishi wetu kupata taarifa zaidi.
Naam, bado tunaendelea na ripoti maalum ya kuangalia harakati za upigaji wa kura katika serikali za mitaa, na tupo katika eneo hili hapa, kituo cha Balesa, mtaa wa Muungano, ni eneo hili hapa la Manzese. Tupo katika kuangalia harakati za upigaji kura zipoje, na tumeona idadi ya watu ambao wamekuja kupiga kura katika eneo hili ni chache kweli kweli ukilinganisha na ukubwa wa watu wenyewe. Tutapata maoni ya watu ambao wanapiga kura moja kwa moja ili kujua wanazungumziaje upigaji wa kura katika eneo hili, lakini pia kujua harakati nzima za upigaji wa kura zipoje. Nakutana na mama hapa ambaye naye moja kwa moja anaendea katika kupiga kura. Mama, habari yako?
Salama tu, vipi hali?
Salama tu. Umefika saa ngapi katika kupiga kura na upo hapa, unaonaje hali halisi ya upigaji wa kura?
Ndio kwanza naingia sasa hivi, lakini naona zoezi lake sio zuri kwa sababu mimi namba yangu ni kituo ni yeye, naona na kituo hakina watu wengi zaidi. Kwa hiyo naona zoezi lake linaenda vizuri.
Zoezi linaenda vizuri. Naam. Nani unaitwa?
Mimi naitwa Mchungaji Maiga.
Ni Mchungaji Maiga, yeye anasema kwamba upigaji wa kura unaendelea vizuri, lakini wapo wengi ambao wanasubiria zamu yao ya kwenda kupiga kura, na nakutana na mama mwingine ambaye naye akijiandaa kwenda katika zoezi hili. Mama, habari yako?
Salama tu.
Salama. Bila shaka umefika mapema tu katika kuhakikisha kwamba unatenda haki kuja kupiga kura.
Ndio.
Unazungumziaje zoezi zima la upigaji wa kura?
Zoezi mimi naombea tu Mungu toke matokeo mazuri kwa yule ninayemchagua mimi.
Umehimiza na wenzio labda nyumbani waje kupiga kura?
Nimewahimiza.
Umewahimiza. Wako wapi labda?
Wapo mmoja hapo yule pale.
Yule pale. Wanaangalia bado majina.
Wanaangalia bado majina.
Naam. Mtazamaji wa Mlimani TV, bado tunaendelea kupata maoni ya wapiga kura ambao wamefika katika eneo hili kuchagua viongozi wao wa serikali za mtaa. Habari yako?
Njema, hali yako?
Salama tu. Nani unaitwa?
Mimi naitwa Salum Ahmed Jitu.
Salim Ahmed Jitu. Bila shaka umekuja kutekeleza wajibu wako kama Mtanzania. Unazungumziaje harakati za upigaji wa kura katika
Mpaka dakika hii ama tatizo lolote, mambo yanaenda fresh, kila mtu kituo chake na wamefika leo katika uchaguzi.